Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Siku ya Jumatatu, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Mataifa walipelekewa barua ya malalamiko na Iran pamoja na Iraq. Katika malalamiko ya Iran ni juu ya mashambulizi yaliyofanywa na Israel, lakini pia hata upande wa Iran ni juu ya matumizi ya anga lao katika kurusha makombora hadi nchini Iran. Iraq ilitoa malalamiko yao kwamba Israel imetumia anga lake bila kuwa na taarifa, lakini pia imekuwa na nia ovu katika kutengeneza uadui baina ya Iran pamoja na Iraq. Hata hivyo, mkutano huo ulikaliwa na maamuzi yamefanyika. Katika mkutano huo ambao umefanyika siku ya jana, kikao hicho cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameibebesha lawama Israel pamoja na Marekani. Kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambacho kimeitishwa kwa ombi la Iran kwa ajili ya kujadili uchokozi wa hivi karibuni wa utawala wa Israel dhidi ya Teheran kimefanyika huku Israel pamoja na Marekani zikibebeshwa lawama za hali tete iliyopo hivi sasa katika eneo la Asia Magharibi. Hata hivyo, lawama kubwa linakuja kutokana na kuongezeka kwa mzozo katika Mashariki ya Kati ambapo Marekani wanalaumiwa kwa kuunga mkono 100% juu ya kuisaidia Israel katika kupeleka silaha, lakini pia na pamoja na kuishauri nchi hiyo katika kufanya mashambulizi katika baadhi ya maeneo, hasa maeneo yenye raia wasiokuwa na hatia. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, katika kikao hicho mwakilishi wa Algeria amelaani vikali shambulio la Israel dhidi ya Iran na kusema kuwa ni uvunjaji wa sheria za kimataifa na limehatarisha amani ya dunia nzima. Amesema amani ya kweli haiwezi kupatikana duniani bila kuheshimiwa sheria za Umoja wa Mataifa. Lawama zote zinapaswa kwenda kwa wanajeshi waliovamia wa Israel pamoja na wasaidizi wao Marekani. Leo hii tunakabiliwa na vita vya eneo zima ambavyo matokeo yake bado hajatabirika. Hata hivyo, mwakilishi wa China amesema katika kikao hicho cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili mashambulizi ya utawala wa Israel dhidi ya Iran kwamba Beijing inapinga shambulio lolote ambalo linahatarisha amani na usalama wa kieneo. Hali katika Mashariki ya Kati ni tete na pande zote zinapaswa kusimamisha mapigano. Suala la kusimamisha vita Gaza bado liko mbali sana. Maazimio ya Baraza la Usalama yanapuuza kila tukieleza. Lakini ikumbukwe ni Marekani ndio inayosababisha juu ya hali yote hii. Lazima tuangalie kwamba ni kwa nini Marekani kama taifa kubwa linashindwa kutatua mgogoro huu. Linadai lipo tayari kutatua mgogoro huu, lakini ni kama vile linauchochea, anazungumza mwakilishi kutoka nchini China. Kwa upande wake, mwakilishi wa Urusi ameshangazwa na madai ya Marekani kuwa eti haikushiriki katika shambulio la Israel dhidi ya Iran, na amesema kuwa wakati Marekani imeupa utawala wa Israel taarifa zote za kijasusi, suala ambalo ni uvunjaji wa wazi wa sheria za kimataifa, hivi sasa inadai kuwa haikushiriki kwenye shambulio hilo. Hakuna jambo lolote muhimu hivi sasa kuliko kusimamishwa vita, kuachiliwa huru mateka na kufikishwa misaada kwa watu wa Gaza. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo limewasikitisha wengi ni juu ya Israel kutaka kuwaondoa maafisa wa Umoja wa Mataifa ambao wanahusika na kusaidia wakimbizi pamoja na kutoa misaada mingine ya dharura ikiwemo chakula pamoja na maji katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Israel kupitia bunge lake limeupiga marufuku Umoja wa Mataifa pamoja na taasisi zake katika maeneo ya ukanda wa Gaza, hasa shirika linalohusika na masuala ya wakimbizi, lakini pia na wale wengine ambao wanatoa misaada ya kijamii, ambapo wakati huu haieleweki ni kwa nini Israel imefanya hivyo. Marekani ambayo imedaiwa kwa kiasi kikubwa kwamba inataka kutatua mzozo huo, kwa kiasi fulani inadaiwa kushindwa kuutatua mzozo huo kutokana na kuwa na uhusiano usiokuwa na kikomo na ushirika usiokuwa na kikomo na Israel, miongoni mwa mataifa ambayo inayasaidia kwa kiwango kikubwa, na inadaiwa kwamba ndiyo ambayo husababisha mvutano katika Mashariki ya Kati. Iran imesema kwamba isingekuwa ni Marekani, mvutano huu wa Mashariki ya Kati usingekuwepo, lakini Marekani imekuwa ikiuza silaha zake kwa wingi na wakati mwingine ikijitolea kwa ajili tu ya kuua raia wasiokuwa na hatia. Iran inaeleza hivyo. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.